Jambo hili limeanza muda mrefu kidogo.
Ambao ni Safari Field Challenge.
Ni SafariFieldChallenge. Hii ni awamu ya 9 tangia limeanza, muda mrefu sana.
Okay. Muda.
Mtu yoyote aliyeshughulika kwenye sekta ya utalii kwa namna moja au nyingine, uwe ni unauza restauranti, uwe uko kwenye hoteli, uwe kwenye airport, uwe unapokea viingilio kwenye sehemu za vivutio vya utalii, utagundua mtu mkubwa unayekutana naye anaitwa guide, mwongoza watalii. Yule ndo atawaongoza watalii na kuwaleta mpaka pale ulipo. Na mtu ambaye watalii wanapokuwepo, wawe wa ndani au wa nje, watakayemkumbuka wa kwanza ni guide. Yaani kabla hawajakumbuka kile kituko cha simba, watakumbuka yule guide alivyowapokea, yule guide alivyowaelezea kuhusu lile tukio lililotokea pale. Kwa hiyo wadau katika sekta ya utalii wakaona tuna mtu muhimu sana guide, lakini kwenye sekta kwa ujumla kama anasahaulika, kama haonekaniki, utasikia makampuni ya utalii, mahoteli, mchango wao. Lakini je, tumeweza kutambua mchango wa huyu guide? Ndipo hapo tulipoanza na SafariFieldChallenge miaka 9 iliyopita. Ndio.
Kwa hiyo ni msimu wa 9 au wa 10?
Huu ni msimu wa 9 na mwakani utakuwa ni msimu wa 10. Ndio.
Okay, na kwa mwaka huu tofauti na miaka iliyopita, maana tulikuwa tuone, safari hii tunaona kwenye televisheni.
Ndio.
Tofauti imekuwa ni nini?
Kwanza mwitikio mkubwa, tunashukuru sana Azam. Tulikuwa tunafanya SafariFieldChallenge, tulikuwa tunaweza kufikia media zingine kwa udogo. Lakini tangu tumeanza na Azam tumeweza kufikia jamii kwa ukubwa. Na imeleta hamasa kubwa sana kwa upande wa waongoza utalii wenyewe, lakini pia imeleta hamasa hata kwa watazamaji kuona kwamba nikienda kumbe porini nitakutana na guide, na kumbe simba sio kumuona tu amesimama na rangi yake ya uzurungi, kumbe kuna stori nyingi sana kuhusu yule simba, na kuna vitu ambavyo tunaweza kujifunza kupitia kwa wanyama ambavyo vikaboresha hadi maisha yetu, wanyama, utamaduni, watu unaokutana nao na vitu vingine. Kwa hiyo kupitia Azam wigo umezidi kuwa mkubwa sana, uelewa wa maguide, challenge imepata nafasi kubwa ya kujulikana na mchango wake katika jamii, lakini pia imeweza kusensitize kupata watalii kuingi kutembelea.
Ndio. Mwaka huu hii challenge mmeifanyia hifadhi gani?
Mwaka huu tumeifanyia hifadhi, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, eneo linaitwa Ndutu.
Nimefika pale.
Ehe.
Mmefanyia Ndutu kumbe.
Ndio.
Okay. Wewe ulikuwa jaji.
Ndio.
Majukumu yako ni yapi na unaangalia nini hasa kutoa hizo marks?
Mimi nilikuwa judge, nilikuwa kwenye eneo moja la kuangalia jinsi gani huyu guide anaweza kufanya vile vitu vya kawaida, anapokea wageni, jinsi gani anajibrand yeye mwenyewe na jinsi gani anaweza kuitangaza nchi yetu. Tunasema guide, sijui tumseme ana majukumu mangapi, tukianza kuyataja moja moja atafika 50.
Ni mengi, ni mengi.
Ehe. Lakini moja ya kazi kubwa ya guide ni kumfanya mgeni wake aone uthamani wa ile safari hata kabla hajaanza. Sasa anatakiwa afanye nini? Anatakiwa abehave vipi? Anatakiwa aisemee vipi vivutio tulivyo navyo? Hiko ndo kitu nilichokuwa tunaangalia, tunasema marketing, branding and positioning ya vile vivutio vya utalii pamoja na yeye mwenyewe.
Sawa, nimekupata kwa uzuri sana.
Ndio.
Kwa kumalizia, pengine tukio lenyewe litakwenda kufanyika wapi pengine na lini, lile la mwisho kabisa kutoa zawadi?
Tukio la kutoa zawadi na tuseme tukio tunaanza lini kuliona? Kwani si hatujaliona?
Kuliona.
Ehe, tunaanza kuliona tarehe 8 ya mwezi wa 6.
Tunasubiri. Tarehe 8 mwezi wa 6.
Yes, ambayo tutafanya ufunguzi rasmi ambao jamii wana Azam tutaweza kuona nini kilikuwa kinafanyika katika SafariFieldChallenge.
Okay. Okay.
Na je, tunavyosema SafariFieldChallenge nini cha kujifunza?
Sawa sawa.
Kila mtu ana nafasi yake tumemwandalia.
Haina shaka, haina.
Ndio.
Kulikuwa na maswali mawili nilikuwa bado nimeyaweka kiporo hapa kwangu. Ushanijibu kuhusiana na uzinduzi wenyewe na tarehe umetutajia.
Ndio.
Kuna kiingilio, maana hilo ni jambo la muhimu.
Hakuna kiingilio. SafariFieldChallenge haina kiingilio, kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania watakaoweza kufika pale Arusha Gran Melia, lakini na wale wenye Azam ambaye hajalipia kifurushi alipie tu.
Alipie.
Sports One tutakuwa live muda wote wa tunapofanya ufunguzi wa Safari Field Challenge msimu wa 9.
Okay. Hii ina mchango gani kwenye sekta ya utalii na je, ni jambo endelevu?
Hili ni jambo endelevu, kama tulianza miaka 9 iliyopita, lakini tunaitarajia kwenda mbele zaidi. Na Safari Field Challenge tutaiona kwa mapana makubwa zaidi. Sasa tunatarajia tunapomaliza msimu wa 10 zitaongezeka category.
Okay.
Sasa hivi tuna Safari Field Challenge ambao ni guide ambao wanaweza kwenda safari kwenye mbuga. Lakini tuna guides wengi, tuna guides wa city, tuna guide wa mambo ya culture.
Ndio.
Kwa hiyo Safari Field Challenge imejikita kuongeza hizi nafasi. Lakini sio hilo tu, Safari Field Challenge ni kitu kikubwa sana ambacho tunatamani kiongeze mabawa. Kiende Kenya, Uganda, East Africa tumekuwa wakubwa, tumekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo Safari Field Challenge iende invite hata guides kutoka katika hizi nchi zingine. Na hii itatupa fursa kubwa sana ya kuweza kujitangaza na kutangaza vivutio vya utalii na shughuli mbalimbali za utalii ambazo zinaendelea Tanzania.
Mi niwaombe kitu kimoja kwa miaka ijayo, mkifikiria kama itawapendeza.
Ndiyo.
Kuna maeneo ambayo ni ya kitalii lakini sio kipaumbele. Kuna Kondoa Irangi, kuna kisiwa cha Mafia huku. Ni sehemu ambazo kiutalii zinavutia lakini haziko, yani mtu kwamba sehemu za kitalii sidhani kama ataanza eh?
Ni kweli kabisa Frank. Ni maeneo ambayo ni muhimu sana na yana utajiri mkubwa sana.
Mafia bana, Mafia da.
Yaani kama vile tunavyoenda Serengeti, Ngorongoro kuangalia ile uhamaji wa wanyama, migration of animal. Tukienda Mafia kuna uhamaji wa papapotwe, lakini Watanzania wengi hatujapata fursa ya kulijua hili. Lakini tunaamini Safari Field Challenge kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao, tutaweza kufikia haya maeneo, na hasa tukiwa na guide mbalimbali, kwa sababu tuna marine guide anayeku guide for diving na nini, wote hao bado hawajafikiwa.
Okay.
Lakini tunaamini jinsi Safari Field Challenge inavyozidi kuwa kubwa, tutaweza kufikia maeneo mbalimbali ya guides na kuonyesha ukubwa na uzuri wa vivutio vya utalii vya Tanzania.
Na mtazamaji, unaweza kaa una mara chache chache unaioteotea ikiwa inaonekana kwenye Azam TV au ilikuwa ni tangazo na nini. Hebu nikupe kionjo kidogo kuhusiana na hili jambo ambalo tunalizungumzia.
Rabin, Rabin Ngaponda ni jina la pekee sana, hutolisikia tena sehemu nyingine, ninalo mwenyewe tu kabisa.
Hawa wageni wako wanataka kurudi saa ngapi? Kwa sababu sisi tuna ratiba na unajua ni lazima turudi kwenye challenge nyingine. Basi.
Dada Irene, nikuombe kitu kimoja. Ni mnyama gani namuona kule? Ah, ni mpala. Sawa sawa. Mimi
Hivi kweli sisi tunaongea kuhusu muda, wewe unaanza kuchungulia impala? Hii ni dharau.
niliwaza kwa sababu hapana, kuna mtu alitaka kuona simba. Angalia rangi ya ule mnyama kwa mbali, unaweza kaona kama ni simba. Kwa hiyo nilihisi kwamba ni simba, lakini kagundua kwamba ni mpala.
Na huyu mgonjwa wako unamweka wapi?
Mko poa? Mgonjwa nitawasiliana na redio kama kuna gari nyingine nimfuate, lakini si kwamba tutasimama tusubirie kwa sababu hayuko serious kivile.
Jamani, tusipoteze muda. Hayuko serious. Unaona mtu analala kwenye gari, eh?
Akia mama nye.
Yaani mtu anaumwa.
Ni vitu vingi sana ambavyo utaviona kupitia Azam TV. Kuna mambo mengi sana yamefanyika huko porini. Kuna quarrels ndogo ndogo kama hizo zinatokea, jaji anaongea hivi, mshiriki yuko busy na mambo mengine. Kuna watu walikusumbua huko eh?
Katika challenge tulichokuwa tunafanya, tulikuwa tunaonyesha uhalisia. Unapokuwa una watu umeenda nao safari, kuna mambo mengi yanatokea. Tulichokiona pale ni una wageni wa aina mbili, kila mtu ana kitu chake anachokitaka. Sasa wewe guide unafanyaje?
Unafanya
Kwa sio ya kukosa.
kabisa kabisa.